Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwingi wa ukarimu, muumba mbingu na ardhi, aliyeniumba mimi na akajalia kuzaliwa kwangu na kuitwa Daud ibn Abdalla Makavi Burwei Kikungu Muriaga Wasangaria Wakarandi Kakamanga Kanu Kagenda Kagota Muhare. Huyu ndio huyu unayeongea naye sasa hivi, na amenijalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi pia kukujalia wewe, kukufunulia kile kidogo ambacho nimeweza kukipata katika uhai wangu. Wale wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyangu, wafuatiliaji wa masomo yangu, wanafunzi wangu, wale mafundi wangu ambao ni wataalamu wa juu wanaoyajua mambo haya kwa undani, mtakuwa mnanisaidia katika namna ya kuniongezea pale penye mapungufu, kwani mwenye elimu yuko mwenye elimu zaidi. Ndugu zangu, leo katika vipindi changu hiki nataka nizungumzie kitu kimoja tu. Yaani kwamba hebu jaribu kufanya haya uwe mtu maarufu na ufanikiwe duniani. Yaani ufanye mambo haya nitakayokutajia uwe mtu maarufu na ujue siri mafanikio ya dunia yako namna gani. Katika dunia imegawanyika katika makundi makubwa mawili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maumbile, katika kuumbaji wake kaumba vitu viwili viwili, mwanamke mwanaume, usiku mchana, kulia kushoto, nyuma mbele, jua mwezi, vitu kama hivyo. Sasa katika namna ya kuumba vitu kama hivyo, pia kuna watu wa aina mbili au wa ngazi mbili. Kuna watu ambao wanaitwa matajiri na kuna watu wanaitwa watawala. Sasa hizi ni ngazi mbili ambazo ni ngazi ambazo ni kubwa kabisa, ambazo ni za juu. Ukiacha hili tabaka la tatu ambalo mimi sipendi kuliongelelea sana kwa sababu inaniuma ninapokuwa nalikumbuka, na ndio maana ya kukuletea vipindi hivi ya mtu ambaye ni masikini. Huyu masikini huwa hana dira, hana utawala, hana biashara wala mali. Sasa ni mtihani, kwa sababu wewe unakuwa la ilaha ulai wala ilaha ulai, huku hauko, huku hauko. Na ndio sababu anapokuja kiongozi anasema nipeni kura, ndio njaa hiyo. Akija mwingine nipeni kura, ndio njaa. Huna msimamo kwa sababu wewe ni lofa, masikini, huna kitu. Lakini leo nitapenda nizungumzie haya madaraja mawili haya, angalau nilipapase kwa ajili ya muda niweze kulizungumzia daraja moja. Hili daraja ni la umaarufu wa hawa wafanyabiashara. Ukisema kundi hili, wamo pamoja na hawa wasanii, wamo pamoja na hawa wachezaji wa mpira, wamo yale fani ambazo naona za umaarufu ambazo wewe unaweza ukamjua mtu asiyekujua wewe. Lakini hivyo vitu havipatikani tu kwamba umekuwaje. Kuna level fulani unafika, ni lazima ukumbane na hayo ninayotaka kuyasema ili uweze kuwa na jina na chati kama hiyo. Wengi wao wanakimbilia kitu kinaitwa Freemason, kwamba wajenzi huru. Ni kweli hiki kitu kipo, lakini sio kila kitu tuzungumze hivi. Kwani zamani kulikuwa na watemi, kina Mwanagandila sijui kina nani, Mtemi Mirambo sijui. Hawa watu walikuwa ni watemi. Halafu ukimwangalia mtu mwenyewe mtemi ni mtu mwenye mali. Utajiri ndio unamfanya mpaka mtu achaguliwe. Hata wakazama hizi katika vitabu vyetu vya history vinakuambia wazi kabisa kwamba fulani alikuwa ni tajiri ndio maana akawa kiongozi. Na mnaangalia hata uongozi leo huwezi ukamkuta mtu maskini hohe hahe leo unakwenda kumfanya awe kiongozi wenu. Mawazo yake utakuwa unaamini kabisa hayapo. Ni lazima awe, hata kama inatokea bahati nzuri Mwenyezi Mungu amemteua, lazima awe na mtu mwenye mali awe pembeni yake katika kumuongoza. Hapana, hiyo unakwenda hivi. Kwa sababu mara nyingi masikini huwa hana fikra. Masikini hana fikra kama nilivyoweza kukwambia. Lakini huyu ambaye tunamsema leo kwamba yeye ni mfanyabiashara na amepata umaarufu kwenye biashara, ana siri. Kuna siri kubwa, na siri hii ni tofauti na ya huyu mtu ambaye yeye ni kiongozi. Kiongozi anapata jina kubwa. Kiongozi anaweza akawa ni kitoto mdogo, kijana mdogo, Lakini anakuwa na jina kubwa ulimwenguni, mataifa makubwa yanamheshimu. Sasa pale kuna siri. Ndio sababu nikakuletea somo hili ili uweze kujua kabisa kwamba siri hii ni siri kubwa, ni siri ambayo huwezi ukaimwaga katika hivi vyombo vya habari. Lakini wale waliokwisha pitia siri hii, wasanii wakubwa ambao sipendi niwataje majina yao, wataona ninawadhalilisha. Leo wamefanya mambo hayo, wamekuwa maarufu. Wachezaji, wapiga mziki, wanamziki wengi maarufu wamekuwa, yani imekuwa ni katika hali ambayo inakufanya wewe uweze kumtambua kwa vyovyote vile na jina lake liweze kukua. Hata kama hakupi kitu, utaona raha kumtajataja. Kuna siri kubwa sana. Kwa ajili ya muda, wewe utafuatana na mimi ili niweze kukupa ni siri gani hii na ni jambo gani hilo. Ninasubiri mpaka watoto walale, wewe mtu mzima, hii ndio ngoma ya watu wazima, ili uweze kuelewa siri yake ni nini, ili tuweze kuendelea kwa uzuri kabisa, tuweze kumaliza ili jambo. Usiache kusubscribe, kulike, kufuatana na mimi Mwalimu Daudi Abdalla Sagai, ili tufike mwisho na hatima ya vipindi vyetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.